Majukumu ya kulea watoto yapo kwetu sisi wazazi. Hiyo ni kazi yetu Mungu ametuachia. Na sisi wazazi tukimwachia Mungu tunakosea. Ndipo ambapo shetani anapata mwanya kwa sababu mtoto anapokuwa, anapozaliwa, akili yake na utendaji wake, kila kitu kinamtegemea mzazi wake. Kila kitu kinamtegemea mzazi wake. Kwa hiyo mzazi ndo ana dhamana kubwa, ndo ana dhamana kubwa sana kwa mtoto wake. Na akili ya mtoto inatokana na akili ya mzazi. Kwa hiyo mzazi unapofeli kwenye nafasi yako, jua umefeli nafasi sehemu kubwa sana. Kwa sababu mtoto anaharibika kutokana na wazazi. We mzazi ukishindwa kuplay nafasi yako kama mzazi, ndipo pale mtoto anapokuja kuharibika, alafu unasema unamwachia Mungu. Hiyo ni makosa sana. Tujaribu kurudisha akili zetu, tuwaze watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu vitu ambavyo tunahisi vitakuja kuwa ni vina faida baadaye. Kipindi cha utoto hichi ndo kipindi ambacho mtoto akikariri hawezi kuacha mpaka atakapokuwa mzee, kile alichokikariri. Yaani kama unamvalisha mtoto wako mavazi mazuri, itafika mahali hata akitaka kutoka mbele za watu na bila yale mavazi aliyozoea kuvaa anashindwa, kwa sababu tayari ameshazoea kitu fulani. Ukimwambia mtoto wako maneno fulani kila mara kila mara, yanafika mahali yanamjenga. Kwa hiyo tusifike mahali tukasema ah, nimechoka sasa namwachia Mungu naye ahangaike naye. Atajua mwenyewe. Ukishasema atajua mwenyewe, ina maana mwenyewe ni nani? Yaani mwenyewe wa yule mtoto ni nani? Na wakati mwenyewe yule mtoto ndo wewe. Tatizo ni hilo kwamba hatujui kwamba watoto wetu ndo sisi. Tumeshatenganishwa kati ya watoto na sisi. Kwa hiyo anajua kila mtu anakuja huku duniani na riziki zake, anakuja huku duniani na maisha yake. Kwa hiyo maisha ya mtoto wangu yananihusu ndio, lakini nikihangaika naye kama hanielewi, mimi naachana naye. Kwa hapo ndipo ambapo wazazi wanakosea. Hakuna muda wa kumwacha mtoto. Mtoto wako ni ndio wewe, na wewe ni mwendelezo. Mtoto wako ni mwendelezo wa wewe, na wewe utapumzika, utaacha mtoto wako ataendeleza kile ambacho umekianzisha, na yeye ataisha nguvu, naye atapumzika, atamwacha mjukuu wako ataendeleza kile ulichokianzisha, na ulichokianzisha kama umekiwekeza vizuri.